Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Watukufu Waislamu ulimwenguni kokote mliko, tunamshukuru Allah subhanahu wa taala. Sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wa bwana mtume hadi siku ya Kiyama. Ni ukumbusho wetu ule ule kukumbusha mawili matatu kwa ajili ya kuongozana katika kheri ili tuweze kupata huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala na tumalize vizuri katika hii dunia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo nawaletea mada ikisema man akiyasu nasi, ni nani ambaye ana busara kuliko watu wote katika hii dunia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Rawa Ibn Majah bisanadin hasan an Ibn Umar radiyallahu anhu anna rajula min al-ansari sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faqala ayu al-mu'minina akyasu ya Rasulallah faqala aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan. Amepokea Ibn Majah mpokezi wa hadithi katika kutoka Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, ya kwamba alikuja kijana mmoja katika maansar wakaaji wa Madina akamuuliza, ya Rasulallah, hivi katika waaminifu wote ni nani ambaye ana busara na akili zaidi kuliko watu wote? Mtume akasema sifa za mtu mwenye busara ni mbili, takuomba ndugu yangu Muislamu uzizingatie ili ujipambe nazo na hatimaye wewe miongoni mwa wale ambao watahisabiliwa huko mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wana akili timamu. Akasema akiyasul mu'minina, ule ambaye ni mwaminifu afu ana akili kuliko watu wote, aktharuhum lilmauti dhikra, ni ule ambaye daima mara kwa mara anakumbuka kifo. Ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar! Binadamu wajua atafia wapi, wala atafia kwenye mazingira gani, wala atafia kwenye ardhi gani. Kumbe Muislamu mwenye akili ni ule ambaye anawaza kufa, na miongoni mwa faida za mtu kukumbuka kufa ni mtu anajiandaa mara kwa mara, kwa sababu ukijiweka katika akili yako kwamba sani santa kufa, hauwezi ukafanya maasi ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu mwenye busara za kuenea, ndugu zangu Waislamu, aktharuhum lilmauti dhikra, ni ule ambaye anakumbuka mara kwa mara kifo. Alafu sifa ya pili, wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan, na akawa ni mwingi wa kufanya matendo mazuri yale ambayo atakayemfaa baada ya yeye kufa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kumbuka kufa mara kwa mara na tenda mema, utende matendo mazuri yale ambayo unajua kwamba haya baada ya kufa yatanifaa katika kaburi langu. Ndugu zangu Waislamu, kaburini mali yako haitokufaa chochote, ndugu zako hawatakufaa chochote, cheo chako na vitu ambavyo unavyovimiliki duniani havitakusaidia chochote. Mle ndani katika lile jiza la kaburi, kitakachokusaidia ni matendo yaliyokuwa mazuri. Tanabai bado uko na pumzi, ndugu yangu Muislam, umtii Mola wako, umwabudu Mola wako, utubie maasi unayoyafanya, ili siku utakapoelekea huko utakapoelekea uende na pamba ya safari. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tafuta pamba ya safari, na pamba nzuri ya safari ya akhera ni uchamungu na matendo yaliyokuwa mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhuda, mwongozo wa jamii.